Huyu Mungu ameniacha, huyu Mungu anioni tena, huyu Mungu amenitelekeza, huyu Mungu hajanijibu inavyotakiwa.
This God has forsaken me. This God does not see me. This God has forsaken me. This God has not this way.
Una maswali mengi kwa sababu hujatambua mahusiano na Mungu ni zaidi ya vitu anavyokupa.
You have a lot of questions and you don't know. Relationship with God is more than the things God gives you.
Mahusiano na Mungu ni zaidi ya fedha anazokupa, ni zaidi ya mahitaji unayoyataka.
Relationship with God is more than money gives you. Is more than your needs.
Mahusiano na Mungu yameenda zaidi, yanakuwa kitu kinachoitwa agano.
Relationship. Some scriptures.
Yesu alipotoa kikombe akawapa mitume, akawaambia hii ndio damu yangu ya agano.
When Jesus took the cup and gave to them, said, this is my blood of covenant
Halafu anawaambia imwagikayo kwa ajili ya wengi.
that is shed for many.
That means kwa damu yake wanadamu wameingia agano la kimahusiano.
That means by the blood of Jesus, people have entered in the covenant relationship.
Nyaraka zingine nasema imwagikao kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya kurudisha mahusiano yao na Mungu.
And he said, this is my blood which shed for many for remission of sin, to revive my relationship with God.
Si kwamba Mungu hawezi kufanya unachokitaka, lakini ni muhimu ugundue mahusiano yako na Mungu ni ya muhimu zaidi ya unachokitaka.
Not that God can't do what you want, but it's very important for you to know that relationship with God is more important than what you need.
Na kuna vingine Mungu hatavifanya kwa sababu anajua kabisa akivifanya ni hatarishi kimahusiano baina ya wewe na yeye.
And there are things God won't do to you because when he does them, we know it's a danger between you and relationship with him.
Ataacha mpaka wakati ulioamriwa.
It will stop until the appointed time.
Ni mpaka ufike kiwango fulani anagundua sasa umekaa vizuri.
Until when you reach certain dimension, you know now you are okay.
Wangapi wana watoto hapa?
How many people have children here?
Okay, ukifika nyumbani leo kamnunulie mtoto wako pikipiki mpe.
When you go home, buy for them motorbike.
Yule wa darasa la ngapi? Una watoto wa darasa la ngapi wewe? Watoto wako wana darasa la ngapi? La pili. Sasa ukifika nyumbani pita Kariakoo pale, nunua Honda ile kubwa, mpatie, mwambie mwanangu kapige misele barabarani huko, kazunguke zunguke.
In what class they are?
Kwa nini unakataa?
So buy boda boda.
Hajakuwa sio? Okay. That's how God is.
Ndivyo Mungu alivyo.
Kama baba, kuna wakati kuna vitu anavizuia kwenye maisha yako kwa sababu anagundua kabisa ni hatarishi.
As a father, there are things you post in your life because you know these things are dangerous.
So hili ya kufikisha unapotakiwa uende naye kimahusiano,
For you to reach your destiny, you need relationship.
hatavizuia. Na kuambia kweli utafosi. Utafosi kwa mifungo. Anakuambia funga mwanangu, lakini ni kwa akiba ya mwakani.
Truly, you will force it by prayers, but
Utachukua na sadaka, utaandika mahitaji yote, utajaza sadaka nene, utapeleka madhabahuni na utaita sadaka ya kujimaliza, utaimaliza kabisa.
you take your offering, write all your needs. You will have also an offering.
Sasa Bwana, hii lazima utokee. Atakwambia ni kweli mwanangu, lakini hii ni baada ya miaka 5 ya kukua kwako.
Father, you must show up. So God will say, truly, my son, I'll come to you, but 5 years after you are growing up.
Kwa nini?
Why?
Ili uwe salama kimahusiano.
For you to be safe in the relationship.
Mungu huwa hawainui watu ambao hajawapima.
God does not lift people who he has not yet tested. Nikosa, David, before he was lifted up, he was tested.
Daudi kabla ya kuinuliwa alipimwa. Yusufu kabla ya kuinuliwa alipimwa.
Joseph, before he was lifted up, he was tested.
Yesu kabla ya kuinuliwa alipimwa.
Jesus, before he was lifted up, was tested.
Petro kabla ya kuinuliwa alipimwa.
Peter, before he was lifted up, was tested.
Achana na mitazamo isiyo sahihi.
For
Lazima ujue Mungu huwa hainui watu kabla hajawapima.
ignore wrong perspective. You must know God don't lift people before he tests them.
To God we have tests, but to Satan we have temptations.
Mungu atakupima, lakini shetani atakupa majaribu.
So you have to differentiate between test abosaka ya bahari and temptations.
Kuna tofauti kati ya test.
Nataka uweke kichwani, Mungu hainui ambao hajawajaribu.
I want you to bear in mind, God does not lift those who he has not tested.
Lazima atakujaribu.
Must.
He must test you.
God must test you.
He must.
Lazima kujaribu.